Bana, tunafahamu kwamba kesho kama kawaida Simba wanashuka dimbani kuvana na JKT Tanzania kwenye dimba la Meja Jenerali. Imekuwa ni tofauti sana, imekuwa ni ghafla kwa upande wa JKT Tanzania. Baada tu ya uwanja wao kufunguliwa, mambo wakaweza kutoa taarifa kwamba uwanja watakaotumia ndio huo wa Meja Jenerali. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kutoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakosekana. Lakini pia kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa. Golikipa Ali Salim ataendelea kukosekana kwenye mchezo huo. Tunafahamu pia taarifa namna ambavyo ilivyo kwa upande wa Ali Salim. Hali yake bado tunasema kwamba haijawa vizuri kulingana na taarifa ambayo imeweza kutolewa. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo ni golikipa Hussein Abel, ambapo naye pia amekuwa na wakati mgumu kuweza kupata nafasi kwenye kikosi. Lakini pia golikipa Ahmed Feruz ambaye naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao wameorodheshwa kati ya orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, licha ya kuto kucheza mchezo hata mmoja, lakini pia kwenye orodha kama kawaida namuweka. Lakini pia David Kameta Duchu, mambo naye pia amekuwa ni magumu ndani ya kikosi hicho mpaka sasa hivi kuweza kupata nafasi kwake imekuwa ni ngumu. Hivyo kuelekea kwenye mchezo huo naye pia atakosekana. Wakati huo Henock Inonga Baka baada ya majukumu kwenye upande wa timu ya taifa ya DR Congo na DR Congo kuchukua mshindi wa 4 kwenye michuano hiyo, naye pia tunasema kwamba hatakosekana licha ya muda wote, taarifa ni kwamba atarejea ndani ya Tanzania. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo ni Abdallah Hamis. Abdallah Hamis tunafahamu naye pia amekuwa na wakati mgumu kuweza kupata nafasi ndani ya kikosi hicho. Kwa upande wa Abdallah Hamis, kiungo ambaye amekuwa ni timilivu kuliko, lakini pia Aubin Kramo majeraha yanaendelea kumwandama, naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia bwana mdogo Ladack Chasambi naye pia amekuwa na wakati mgumu kuweza kupata nafasi ndani ya kikosi hicho. Taarifa ambayo imeweza kutolewa ndani ya kikosi hicho cha Simba ni kwamba Ladack Chasambi naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakosekana, licha ya wengi huenda kawa wanatamani kuweza kumuona ndani ya kikosi, lakini ndio hivyo, mambo ni magumu kwa upande wake. Lakini pia mchezaji mwingine ni Saleh Karabaka. Saleh Karabaka naye pia atakosekana kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho kulingana na taarifa namna ambavyo imeweza kutolewa. Ni mmoja wa wachezaji ambao ni maingizo mapya, lakini amekuwa na wakati mgumu kuweza kupata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza. Hivyo kwa upande wa Saleh Karabaka naye pia atakosekana. Mchezaji mwingine ni John Raphael Bocco. John Raphael Bocco ambaye tunafahamu kwa sasa anasomea mambo ya ukocha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hatakuwa sehemu ya kikosi hicho cha Simba, ya maana kwamba anaendelea kusomea mambo ya ukocha ili baadaye mambo yawe vizuri kwa upande wake. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji kwa upande wa klabu ya Simba ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania hapo kesho kwenye dimba la Meja Jenerali.